Tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu Allahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'am ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi واختفى أثره إلى يوم الدين. Amma baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, ni wasaa adhimu kabisa tunakutana katika kipindi chetu cha kila wiki ambacho kinakujia katika kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu, kutoka moja kwa moja katika studio zetu za Africa TV. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi hewani ni Warattilil Qur'ana Tartila, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua nini Qur'ani, mambo gani ambayo yanahusiana na Qur'ani, hukumu mbalimbali ambazo zinahusu Qur'ani na makosa mbalimbali ambayo watu wanayafanya kuhusu Qur'ani. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kumbuka Warattilil Qur'ana Tartila ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio sunna bali ni wajib kuitekeleza. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aifikishe kwa umma wake mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tartil tulizungumza katika siku za nyuma ni tajwid alhuruf wa ma'rifati alwuquf, ni kuzipa kila herufi haki yake na kujua wapi pa kusimama, wapi pa kuanza. Hiyo ndiyo tartil. Pia ndugu mtazamaji, una fursa ya kupiga simu moja kwa moja katika namba ambayo inapita katika kioo cha runinga yako, lakini pia una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi na tutausoma moja kwa moja hapa. Unaweza ukapiga simu kuuliza swali, kuchangia, kutoa maoni, kukosoa pale ambapo unaona hapako sawa. Lakini pia mwanao ana fursa hiyo hiyo ya kupiga simu, ya kutoa maoni na kadhalika. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, bado tuko katika mlango wa ahkam an-nun as-sakina wat-tanwin, hukumu za nun sakin na tanwin. Kumbuka kwamba tulizungumza katika wiki zilizopita hukumu tatu, na leo inshallah tutamalizia hukumu ya nne. Lakini kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia leo, huwa kawaida tunafanya marejeo machache kwa yale ambayo yamepita, halafu tuje tuzungumzie ile mada yetu ya leo. Hukumu ya nun sakin wa tanwin. Nun sakin na tanwin zinapokutana na herufi moja ya herufi za hijai abjadia, yani kuanzia alif mpaka ya. Nun sakin inapokutana na herufi hizi, basi hutokea moja ya mambo manne: ama iwe ni idhhar, au iwe ni idgham, au iwe ni ikhfa, au iwe ni iqlab, kitu ambacho bado hatujakizungumzia. Iqlab ni kitu gani na hukumu zake zikoje? Lakini tukija tu kwa haraka haraka, hukumu ya kwanza ni idhhar. Idhhar ni kuipa kila herufi haki yake na kuitoa kila herufi katika sehemu ambayo inatoka makhraji yake bila kutia ghunna. Yani kama ni nun sakin imekutana na moja ya herufi za idhhar, basi hakuna kutia ghunna. Man amana, man amana, jurufin har, na herufi zake ziko sita ambazo zinakusanywa katika Ubeti mmoja ambao unasema akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Hii ni idhhar. Lakini pia tulizungumza kuhusu idgham. Idgham ni kuchanganya nun sakin kwa herufi ambayo ni mutaharrik. Mutaharrik maana yake nini? Ina dhamma, herufi inayofuata iwe na dhamma, iwe na kasra, iwe na fatha. Nun sakin au tanwin itakapokutana katika moja na moja ya herufi hizi, moja kwa moja itakuwa ni idgham. Na idgham tulizungumza imegawanyika sehemu mbili, kuna idgham bighunna na kuna idgham bighairi ghunna. Idgham herufi zake ni sita kwa ujumla ambazo zinakusanywa katika neno yarmalun, yarmalun. Lakini katika hizi herufi sita kuna ambazo zinaingia katika idgham bighunna na kuna ambazo zinaingia katika idgham bighairi ghunna. Zinazoingia katika idgham bighunna ni herufi ambazo zinakusanywa katika neno yanmu, ambayo ni yaun, nunun, mimun, wawun, ambazo nun sakin au waw itakapokutana na herufi hizi yanmu, yaun, nunun, mimun, wawun, hapo kutakuwa na idgham, tena idgham ya ghunna. Na ghunna tulizungumza ni sauti ambayo inatoka ndani ya mtulinga wa pua, ghunna. Kwa hiyo mfano mi yaumin, mi yaumin, au katika idgham bighairi ghunna ikutane tanwin na moja ya herufi za idgham bighairi ghunna. Kwa mfano raufur rahim, raufur rahim, kuna shadda lakini hakuna ghunna. Kwa hiyo hiyo ndiyo idgham. Lakini pia kuna hukumu nyingine ambayo inaitwa ikhfa, na ikhfa kilugha ni kuficha, lakini kiistilaha ni kuitamka herufi, yani kwamba ni sawa na kuichanganya, lakini ni kuficha herufi ambayo nun sakin inapokutana na moja katika herufi za ikhfa, lakini unabakiza ghunna lakini unaacha shadda. Mfano man kana, man kana, ghunna ipo, shadda haipo. Kwa hiyo ikhfa ina herufi nyingi ambazo zinakusanywa katika ubeti wa sif dha thana, kam jada shakhsin qad sama, dum tayyiba, zid fi tuqa, da dhalima. Kwa hiyo kila herufi ya kwanza katika hizo itakapokutana na nun sakin au tanwin, itakapokutana na nun sakin au tanwin, basi itakuwa ni ikhfa. Lakini pia kumbuka kwamba herufi za ikhfa ni herufi zilizobaki kutoka kwenye idhhar na idgham, isipokuwa na iqlabu, ambayo iqlabu tutaizungumzia muda mchache unaokuja. Kwa hiyo kwa mjumuiko hasa tunasema kwamba hukmu ya nun sakin, ahkamu nun sakin wa tanwin ziko nne, ambazo ni idhhar na idgham na ikhfa na iqlab. Hizi tatu tulishazizungumzia katika siku zilizopita, tumezirejea haraka haraka kwa faida ya mtazamaji mpya pengine hakudiriki katika siku zilizopita. Kwa hiyo leo tunazungumzia iqlab. Iqlabu ni kitu gani? Ukisikia iqlabu ni kitu gani? Kwanza maulama wamekhtalifiana katika neno ya iqlab. Kuna wengine wanakataa kwamba hii haitwi iqlab. Kwa nini haitwi iqlab? Lakini hawa ni maulama wa lugha, lakini ni kitu ambacho tunapaswa muda mwingine kukitolea ufafanuzi ili watu wakifahamu. Iqlab inatokana na wazni wa if'al. If'al yani iqlab ni masdar ambayo fi'il madhi yake if'al lazima iwe ni rubai, af'ala if'al. Kwa hiyo ukiangalia iqlab, ili iwe iqlab inabidi fi'lu madhi yake iwe aqlaba.
Kwa hiyo wanapinga kwa nini fi'lu madhi ya iqlab ni thulathi qalaba, ambayo kama ni qalaba qalaba, ambayo masdari yake haipaswi kuwa iqlab, kwa sababu masdar ya thulathi haiwi ifaal, yani masdar ya faala haiwi ifaal, masdar ya afala ndio ifaal. Sasa maulama ambao wanasema kwamba ilikuwa iwe alqalbu, wanasema kwamba hii ni thulathi katika sarfu. Tunakuja katika sarfu, wale ambao wanafuatilia sarfu watanielewa vizuri zaidi kwamba hii qalaba ni thulathi ambayo masdari yake ilibidi iwe qalbu, alqalbu. Kwa hiyo kuitoa fi'lu madhi kuwa thulathi halafu kuipa masdar rubai, hichi ni kitu shadh, ni kitu ambacho hakiji ghair alif, yani kitu ambacho si cha kawaida katika lugha. Na tajwid hasa ni imetokana na lugha ya Kiarabu. Tukizungumzia tajwid al-Quran al-Karim tunazungumzia lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo maulama, baadhi ya maulama wa lugha wanakataa hichi na wanasema hasa si iqlab bali ni qalb, kwa sababu iqlab ni masdar ya if'al, wa if'al la ya'ti illa rubaiyan fil madhi if'al. Kwa hiyo iqlab haiwezi ikawa madhi yake ni thulathi halafu masdari yake ni rubai. Kwa hiyo hayo ni masuala ya lugha, ya watu wa lugha. Nilitaka tu niyafafanue kama msomaji wa tajwid au mdau wa tajwid, haya masuala uyafanyie utafiti wako mwenyewe, ili hili suala ambalo pengine hapo awali hukuweza kulijua, basi upate fursa ya kulijua na kulifanyia utafiti zaidi. Kwa hiyo maulama wa tajwid ambao wamekubaliana kukubaliana, na kuna maulama ambao wamekubaliana kutokukubaliana. Kwa hiyo waliokubaliana kukubaliana wamekubaliana kwamba iitwe alqalbu au iqlab. Kwa hiyo ita unavyopenda, lakini limepata umaarufu kwa iqlab. Kwa hiyo iqlab lugha ni kugeuza, yani kuweka upside down kama hivyo, kuchukua kitu ukakigeuza hivi, chini kukawa, yani juu kukawa chini na chini kukawa juu. Kwa hiyo hiyo ndio iqlab katika lugha, au wengine wanasema tahwil, kubadilisha kitu kukiweka katika hadhi nyingine. Kwa hiyo ukiangalia katika istilah sasa, makubaliano ya wanazuoni maulama wa fani ya tajwid wamekubaliana kwamba ni kuibadilisha nun sakin kuiweka katika ba na kuificha pamoja na kubakia ghunna katika herufi ya ba. Hiyo ndiyo iqlab. Nun sakin inapokutana na ba, kwanza ile nun tunaificha moja kwa moja na tunaibadilisha, tunaiweka ni mim. Mfano ambiuhum, ambiuhum, min ba'd, min ba'd, min ba'd. Herufi zake ni zipi? Herufi za iqlab ni ngapi? Zinaweza zikawa 7, 8, 10, 12, lakini kwa bahati herufi ya iqlab ni moja tu, nayo ni ba. Sababu yake ni kitu gani? Kwa nini? Kwa nini iwe iqlab? Kwa nini tubadilishe? Maulama wanasema kwanza ni kitu alif fi lugha al-arabia, yani ni kitu ambacho kimezoeleka, yani watu wamezoea hivyo kwamba nun sakin inapokuja kukutana na ba, nun inabadilika inakuwa ba moja kwa moja. Hicho ni cha kwanza. Lakini sababu nyingine ni kuwa kuidhihirisha nun, Kunafanya ulimi kuwa mzito. Mfano kusema min baini, min baadi, anbiuhum, anbiuhum, unakuwa ulimi unaupa uzito. Ili sasa usiupe ulimi uzito, basi inabidi nun sakin uifiche, halafu uibadilishe moja kwa moja kwenye mim, halafu ubakishe ghunna katika herufi ya iqlab. Alama yake katika mashaf inakuwa na alama ambayo inaekwa. Alama yake inaekewa kimim kidogo. Ukiangalia katika mashaf ambayo wanatumia utaona wanaweka mim, lakini tofautisha. Siku za nyuma tulisoma babul waqf wal ibtida, tulisoma zile rumuz wa auqaf, sehemu ambazo mtu anapaswa kusimama na sehemu ambazo mtu anapaswa kuanza. Katika alama ambazo ni za kusimama, za kuanza, za sehemu ambapo hapafai kusimama ni mim, kuna kimim. Ukiangalia katika Surat Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta. Pale katika wal mauta ukiangalia utakikuta kimim kidogo. Sasa mimu ile tofautisha na mimu hii. Mimu hii ni mimu ambayo hukumu yake ni nyingine na mimu ile hukumu yake ni nyingine. Mimu ile inamaanisha hapa hapafai kusimama, na ile inawekwa kwenye, yani juu kidogo ya baina ya neno na neno, kuonesha kwamba ukifika kwenye neno hili hapapaswi hapa kusimama, unless itokezee kwamba umefikia katika neno lile na umeishiwa na pumzi na unatakiwa urudi nyuma uendelee, sio kwamba walmauta usimame, yabaathuhumullah, unakuwa unafanya makosa ukifanya hivyo. Wakati kwamba nini mim ya iqlab, mimu ya iqlab utofauti wake na mimu ile, mimu ya iqlab inawekwa baada ya nun sakin. Mfano ambiuni, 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 hiyo mimu ya iqlab inawekwa katika mfumo kama huu. Iqlab iko katika herufi moja, yani kwamba ndani ya herufi moja kuna kuwa na neno la iqlab, lakini hapo hapo ndani ya herufi mbili kuna kuwa na iqlab, na kuna iqlab ya tanwin, lakini pia kuna iqlab ya nunu taukid. Tukianza katika iqlab ya nunu taukid, Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Alaq anasema lanasfa'an bin nasiyah, lanasfa'an bin nasiyah. Hapa nunu taukid imekutana na ba, lanasfa'an. Nunu taukid ni nun sakin, lanasfa'an ambapo imeandikwa kwa tanwin wakati asli ni nun sakin, imekutana na ba, lanasfa'an bin nasiya. Hapo hukumu itakuwa ni iqlab. Baada ya tanwin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alimun bima, alimun bima, au alimun bima, alimun bima, zote tanwin dhammatain imekutana na ba ambayo ni mutaharrik, ambayo ina kasra na hukumu yake inakuwa ni iqlab, kwa sababu nun sakin au tanwin zimekutana na herufi ya iqlab. Katika maneno mawili nun sakin imekutana na ba, man bakhila, man bakhila, man bakhila. Nun sakin imekutana na ba, ambayo nun sakin ikikutana na ba hukumu yake moja kwa moja ni iqlab, au katika neno moja ambalo nun sakin imekutana na ba ambalo ni ambiuni, Ambiuni, ambalo neno hili liko katika Surat al-Baqara ukurasa wa 5 wa Surat al-Baqara kwa wale ambao wanatumia mashaf ya Khalij. Sasa hivi tunasoma Qur'an tukufu kwa muda mfupi, halafu tuje tuchambue ahkam mbalimbali ambazo zinapatikana katika hizi sura. Baadaye tuje tufanye hitimisho la maudhui yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو Tawwabur Rahim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kufikia hapa tunakuwa tumefikia katika mwisho wa kipindi cha kwanza cha kipindi chetu cha Warattil al-Qur'ana Tartila kwa siku ya leo. Niwatakie mapumziko mema, usikae mbali na runinga yako, tukutane katika muda ujao.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Kwa hikma nyingi wahenga walinena, undugu wa nazi hukutania chunguni, na ukiona zinduna ambari iko nyuma.
Na wakatwambia pia, kila mwenye shoka hakosi kuni.
Na wakasema pia, ukisikia mbiu ya mgambo akilia, jua kwamba kuna jambo, kuna jambo hapa.
Na hao wazee walishauri ya kwamba penye mawimbi ndipo penye mlango.
Kwani siku njema huonekana asubuhi,
Kila Jumapili
Hiyo asubuhi.
ukisha pambazuka,
Saa 4 kamili
ndani ya kipindi cha
Asubuhi Njema.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha pili cha kipindi chetu cha leo cha Warattil al-Qur'ana Tartila. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi katika muda huu kuangalia kipindi cha Warattil al-Qur'ana Tartila, kipindi cha Warattil al-Qur'ana Tartila ni kipindi ambacho kinakupa fursa ndugu mtazamaji ya kujua nini Qur'ani, nini anachopaswa msomaji wa Qur'ani kukifanya na yapi makosa ambayo wasomaji tofauti tofauti wakisoma Qur'ani wanafanya. Kumbuka kuwa kusoma Qur'ani hali ya kuwa una fursa ya kusoma ahkam za Qur'ani halafu usisome Qur'ani vile inavyotakiwa, unapata dhambi. Lakini kama bado unasoma na unasoma kwa makosa bila kujua, basi unakuwa unapata ujira mara mbili, ujira wa kusoma Qur'ani, lakini pia ujira wa kupata tabu katika kuisoma Qur'ani. Pia ndugu mtazamaji, una fursa ya kupiga simu moja kwa moja katika studio zetu za Africa TV Swahili kwa kuchangia, kutoa maoni au kusoma Qur'ani. Lakini pia una fursa ya mwanao kusoma Qur'ani au kuuliza swali, lakini tu mwanao akiwa ni wa kike na amezidi umri wa baligh ataruhusiwa kutuma ujumbe mfupi tu wa sauti. Kama nunu sakina tanwin kwa ujumla, lakini tukaja tukazungumzia iqlab. Iqlabu ni kitu gani, na tukasoma Qur'ani ambayo sasa hivi ni muda wa kuelezea kwa ujumla masuala ambayo yanahusu ile iqlab. Lakini kabla hatujakwenda kuangalia ujumla na hukumu mbalimbali zinazopatikana katika sura ambayo tumeisoma, tuangalie video hizi, tuangalie ya kwanza halafu tuangalie ya pili.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini.
Baada ya kuangalia kipande kifupi cha Qur'ani, ni binti mdogo anasoma aya ambazo si za juzu amma, si za juzu tabaraka, si za kad samia. Wenyewe wanasema ni aya za sura kubwa kubwa, sura ndefu ndefu. Kwa hiyo kwanza si kitu cha kawaida kwetu kuwa mtoto mdogo katika mitaa yetu awe anaweza kusoma sura, aya za surati al-Baqara, aya za surati Imran, aya za surati Nisa. Watoto wengi wadogo wanakuwa wanasoma sura za juzu amma, akijitahidi jitahidi ni tabaraka, unless huyu mtoto awe amepikwa. Huyu mtoto mashallah amepikwa, na hii inatumotivate sisi kuweza kuwasomesha vijana wetu, watoto wetu Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, watu wanaosoma Qur'ani ni watu wa Allah na ni watu wake wa karibu. Binti anasoma vizuri Qur'ani, anatamka matamshi vizuri. Yapo tu baadhi ya makosa makosa madogo madogo ambayo alikuwa akisoma kisomo cha baina ya spidi na kusoma kidogo kidogo, lakini kwa ujumla binti amesoma vizuri. Kabla hatujaendelea, tuangalie na video ya pili.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini.
Minash-shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa tawa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini.
Alhamdulillah rabbil alamin. Video ya pili tunaona ni mtoto mdogo, hata matamshi siku ya Kiarabu tu au hata ya Kiswahili inaonyesha matamshi bado hajapata vizuri, hajayapata vizuri, lakini walillahi alhamd anasoma sura kubwa kubwa, si sura ya juzu amma peke yake wala ya juzu tabarak, ni sura ambayo iko katika juzuu ya qala fama khatbukum, juzuu ya mwisho mwisho kwa kutokea alif lam mim, lakini ni juzuu ya 4 kwa kutokea juzuu amma. Kwa hiyo kwa mtoto mdogo wa rika lake wengi wanakuwa wako alifu, wengine ndio kajikazakaza yuko katika Suratun Nas, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana kwamba binti anapikwa na wazazi wake wameona kwamba Qur'ani ina thamani kubwa sana katika maisha yao, maisha ya watoto na maisha ya mtoto wake. Akaona kitu cha kwanza aanze nacho binti yake ni Qur'ani. Na Qur'ani kwa kweli ni kitu ambacho Mtu atakapoanza kusoma Qur'ani, basi huko mbeleni kitu ambacho atakichagua au atakiota kukisomea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kwa baraka ya Qur'ani. Mahafidh al-Qur'an ambao wapo katika fani mbalimbali, wawe ni mainjinia, wawe ni wanasheria, wawe ni madaktari, basi wengi wao huwa ni mahodari na huwa ni watu ambao wanajitahidi sana katika fildi zao wanazozifanyia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri mzazi wake. Binti anasoma vizuri, sauti inatoka vizuri, maneno yanafahamika, isipokuwa udhaifu unakuja pale pale, ni udhaifu wa kimaumbile ambao bado binti hajafikia umri wa kuweza kutamka maneno vizuri, kwa hiyo maneno yake hayatoki vizuri. Allah awalipe kila la kheri watoto hawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie hawa watoto wawe miongoni mwa mahafidh al-Quran siku za mbele, na wawe ni miongoni mwa watu ambao watakuja kunusuru ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kilichopita nyuma hivi punde tulisoma aya kuanzia aya 30 mpaka 37 ya surati Al-Baqara. Kiujumla kabisa aya hizi zinaturudisha nyuma katika historia ya mwanadamu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, enyi malaika wangu, mimi nataka kuweka khalifa. Khalifa ni mtawala, mtu ambaye atakuja kuwa bora kuliko vitu vyote katika ardhi, atakuwa bora, yani vitu vyote vitakuwa dhalili kwake yeye, yani vitu vyote katika ardhi vitaumbwa kwa ajili ya kumhudumikia yeye. Simba ni kwa ajili ya kumhudumikia mwanadamu, ng'ombe ni kwa ajili ya mwanadamu, gari ni kwa ajili ya mwanadamu. Gari haipati thamani bila kuwepo ndani yake mwanadamu. Nyumba haipati thamani bila kuwa ndani yake mwanadamu. Nyumba ikiwa haikaliwi na mwanadamu, watu wanaita jumba bovu, na ndio nyumba ambazo zinakuwa zinafanyiwa ufuska. Kwa hiyo mtu akionekana tuko pembeni ya ile nyumba anaonekana ni mtu ambaye hana heshima na kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ile nyumba kakosekana mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia hivyo malaika wake. Malaika wakamwambia, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuweka katika ulimwengu mtu ambaye atakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu, na sisi tuna kuabudu vya kutosha, nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamu, mimi najua vitu ambavyo nyinyi hamuvijui. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Adam maneno ya vitu vyote, kisha akawaambia malaika, akawaambia ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, yani nitajieni hayo majina ya hivi vitu. Malaika wakashindwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea, anasema, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, sisi hatuna ilmu yoyote isipokuwa yale uliyotufundisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adam, ambiuhum bi asmaihim, waambie majina yao. Falamma ambahum bi asmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, sikuambia kama mimi najua yanayotokezea, yani yaliyopo ndani ya mbingu wa ardh, ya ndani ya mbingu na ardhi, na najua ma tubduna wa ma taktumun, mambo ambayo munayaficha na mnayafanya dhahir. Lakini hapo hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha Adam amsujudie malaika wamsujudie Adam, wote wakamsujudia isipokuwa Iblis akakataa na akafanya kibri na akawa pamoja na makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Adam akae yeye na mke wake peponi na waishi raha mustarehe. Lakini pamoja na hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sheitani akaja akamshawishi Adam kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kakataza, na baada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamshusha Adam duniani. Kwa hiyo aya hizi zinatukumbusha historia kidogo ya mwanadamu ilikuwaje. Lakini kama tunavyozungumza kila siku, kipindi chetu sisi sio cha tafsiri, bali ni kipindi cha warattilil Qur'ana tartila. Kwa hiyo sisi tunafanya tarkiz Tunaweka mkazo zaidi katika sehemu ambazo zinagusa hukumu zile zinazohusiana na Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi, ja'ilun fil ardi. Tumesoma ahkamu nun sakina wa tanwin na bado tuko katika mlango wa ahkamu nun sakina wa tanwin, mlango wa maudhui ya iqlab, lakini bado tuko katika mlango wa nun sakina wa tanwin. Na hapa dhammatain imekutana na faun, na fa ni katika herufi za ikhfa, na kama ni katika herufi za ikhfa basi hapa hukumu yake itakuwa ikhfa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sehemu nyingine, faqala ambi, faqala ambi. Hapa kuna nun sakin, anbiuni, anbiuni. Hasa sio ambiuni, ni anbiuni, ambayo madhi yake na kuambaa, ambaa, yani ni anbaa, anbaa, lakini kutokana na uzito wa ulimi tunatamka mim, na ndio iqlabu yenyewe na ndio maudhui yetu yenyewe. Hapa nun sakin imekutana na ba katika herufi moja, nasema ambiuni. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka anta al-alimul hakim. Hi anta nun sakin inakutana na ta, na ta ni katika herufi za ikhfa. Mshairi anasema sif dha thana kamjada shakhsin qad sama dum tayyiba zid fi tuqa. Ile atuqa ni ta, ambayo ta ni miongoni mwa herufi za ikhfa. Kwa hiyo nun sakin inapokutana na ta inakuwa ni ikhfa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala ya Adamu ambihum, ambihum. Hapa nun sakin imekutana tena na ba ambayo ni ile ile, hukumu yake itakuwa ni iqlab. Kwa nini iwe ni iqlab? Nun sakin imekutana na ba, ambiuhum. Nun sakin imekutana na ba ambayo ni mutaharrik, ba maksura, ba yenye kasra. Kwa hiyo kama ba ina kasra na nun sakin zimekutana hapa, hukumu inayopatikana katika hukumu ya nun sakin wa tanwin ni iqlab. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma amba'ahum, amba'ahum. Hapa tena ni iqlab. Kwa nini inakuwa iqlab? Inakuwa nun sakin imekutana na ba, na ba ni miongoni mwa herufi za iqlab. Kwa hiyo hapa hukumu yake itakuwa ni iqlab. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha raghadan haythu shi'tuma. Raghadan haythu, raghadan haythu. Hapa tanwin imekutana na ha. Ha ni katika herufi za idhhar. Tukizungumza ile akhi haka ilman hazahu ghairu khasir, ile hazahu ni ha. Kwa hiyo raghadan haythu, raghadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kwa hiyo hapa raghadan haythu shi'tuma fathatain imekutana na ha, na ha ni katika herufi za idhhar. Kwa hiyo hapa hapafai kutia ghunna. Ukiwa unatia ghunna, ukaja ukatia ghunna kimakosa ukiwa hujui, Allah atakusamea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi, hamna makosa kwa yale mambo mnayoyafanya bila kukusudia. Lakini kama unajua kama hapa hapafai kutiwa ghunna, ukaja ukatia ghunna, unasoma Qur'ani huku unapata madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe katika hilo. Na pia Katika hii raghadan haithu shi'tuma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu. Lakini ukiunganisha, kumbuka hapa kuna sad lam ya. Tumezungumza katika babu al-waqf wal ibtida, kuna sad lam ya na kuna qaf lam ya. Hizi ukija ukikutana nazo zinakaa juu ya sentensi katika Qur'an, yani juu ya aya, sio mwisho wa aya, yani katikati ya maneno, lakini inakuwa juu kidogo. Sad lam ya maana yake alwaslu au la, yani kuunganisha ni bora zaidi kuliko kusimama. Lakini ukija ukiona qaf lam ya, maana yake kusimama ni bora zaidi kuliko kuunganisha. Lakini vyote katika hivyo viwili vinafaa, unaweza ukaunganisha, unaweza ukasimama. Kwa hiyo hapa imetajwa sad lam ya, lakini hata kwa nyuma kabla ya waqulna hbitu ba'dhukum kuna sad lam ya ambayo kazi yake na maana yake ni ile ile ya kwanza. Lakini ukichunguza zaidi hapo katika sad lam ya utakuta neno adu yani wau ina dhammatain ambayo ni tanwin, ambayo mbele yake kuna wau ambayo tanwin ikikutana na wau inakuwa ni idgham. Ni idgham gani? Inakuwa ni idgham bighunna. Adu, aduwwun wa, aduwwun wa. Kwa nini iwe aduwwun wa? Yani iwe idgham, yani ba'dukum li ba'dhin aduwa, kwa sababu dhammatain imekutana na wau, na wau ni miongoni mwa herufi za idgham katika zile yarmalun, wau ipo. Lakini pia hapo hapo wau ni katika herufi za idgham bighunna ambayo inaingia katika yanmu, zile herufi nne. Mbele hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakum fil ardi mustaqarrun wa, pia hapo ni idgham the same na idgham ambayo tumezungumza hivi punde. Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia katika ukurasa huu anasema fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi, kalimatin fataba alayhi ni ikhfa, lakini baada ya alayhi juu kuna jim. Jim tumezungumza katika waqfu wal ibtida, jim ni jaiz hapa kusimama, lakini pia unaruhusiwa kuendelea mpaka mwisho ambapo inasema innahu huwa tawabu rahim. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, huo ulikuwa ni uchambuzi mfupi wa aya ambazo tumezisoma. Kumbuka hewani ni kipindi cha Warattilil Qur'ana Tartila, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu. Kumbuka kuwa Warattilil Qur'ana Tartila ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili aufikishie ummati wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, usikose kuangalia kipindi hichi kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama huu, kwa faida yako na kwa faida ya familia yako. Niwatakie mapumziko mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.